Ile lingine pia tunataka kusihi governor this time akuwe more serious, kwa sababu last time chief officers, mawaziri ndio walimwangusha governor. Ukiangalia hawaendi mashinani kujua kule mashinani ufugaji unaendelea vipi, ukulima inaendelea vipi. Kwa hivyo hawana habari kabisa na kule mambo nyanja za mashinani kule. Kwa hivyo tunataka kuambia kwamba governor akileta mawaziri na chief officer awalete watu serious ambaye kwamba wataenda ground waangalie kinachoendelea. Kama ni ufugaji waende kuona kwamba ufugaji inaendelea vipi, kama ni kulima waende waone kwamba ukulima inaendelea vipi. Sisi kama upande wa pinzani ama mimi minority pale, ile speech ya gavana vile vitu wametaja hatujaridhika, kwa sababu ukiangalia last time pia aliongea mengi kushinda wakati huu, lakini machache yalitekelezwa. Kwa hivyo sisi hatutaki kwamba gavana aongee mengi, lakini utekelezaji ni kitu ambayo kwamba tunahitaji. Mfano last time pia alituambia kwamba ataweka ekari 200 pale, atalima kwa niaba yake, ataletea tinga watu mbolea ili wakazi wapate kulima, lakini mpaka sasa hatujaona ile shamba kilimwa. Kwa hivyo hatungependa kwamba gavana atoe speech tu, aandike tu, aache pale, itakuwa hakuna implementation, itakuwa haina, si hatuoni ya maana pale kabisa. Amezungumza mambo ya artificial insemination last time pia same aliongea, lakini tangu alizongea ile tamu iliyopita hakuna hata mifugo moja artificial insemination ilifanywa, bali bado mifugo yetu ni wale wale wa zamani wengi, lakini hakuna cha maana tunapata zaidi. Na ile lingine pia ningependa kuongea ni kwamba upande ya kuinua ukulima, gavana last time wakati yake ya kwanza pia alisitiza sana atainua wale wakulima wadogo wadogo, lakini mpaka sasa tukiangalia wale wakulima wadogo mpaka sasa hawajainuliwa, hali yao bado inaendelea kudidimia pale. Kwa hivyo kwa ufupi tunasema kwamba gavana asiongee tu, ile anachokiongea lazima itekelezwe.
Na governor hatuwezi sema ameongea hapo kwa sababu ile speech yake ile serikali ya mbeleni alikuwa amefanyia katika ile sekta za kama trade, kama kilimo, kama water. So tunafurahia sana ya kwamba leo ile speech yake imeturidhisha sana, na najua nina imani atafanya hizo kazi.
Speech yake mimi imenipia imani kama MCA kutoka sana sana upande wa Azimio. Amegusia mambo ambayo nikiona mbele na kazi yetu ya oversight, kama tutafanya oversight mzuri, na hiyo ndo imani kwa mara hii oversight itaenda to another level. Nina imani kuwa the next 5 years Tana River ita transform from where it is right now.
Katika hiyo speech mimi sijaona mahali aliangazia kabisa, sababu yale ambayo yanatukumba saa hii Kenya mzima, nchi mzima, ni mambo ya ukame ambaye inadhoofisha wanyama hata mimea. So sijasikia akitilia mkazo kuongea juu ya ukame, sababu saa hii tuko na shida ya maji, maji haipatikani kutoka mpaka wakati tumeapishwa mpaka leo, hakuna mahali kaunti imejitolea ikapeleka maji. Kama kaunti hizi ambazo zinakumbwa na ukame yote, saa hii kaunti wamejitolea, wameenda kukopa pesa mahali, kaunti wanapeleka maji, chakula ya mifugo zinapelekwa, lakini huko kwetu tunaishi tukitegemea mashirika ambayo zilizo za kiserikali. Kwa hivyo mimi sijaona kabisa gavana akitilia mkazo.